How did you feel?
Day one, we ushawahi kaa hivi matarehe zinapita huoni dalili?
Mm-hmm.
Inafika unajuanga mimi ni wa tarehe 24, unasema ai, nilienda Kitale, climate change. Ai.
Una count.
Nakuja naambia Mungu, lakini jamani, hii ukinipea tu hii mwezi, I promise I'll never misbehave.
Yeah, kuna
Inapita. Nafika tarehe 30 hauoni. Ai, tarehe 5 hauoni. Ai. Kasema hapa sasa jamani, hapa kuna shida sasa, hapa lazima ujipange.
Kuna shida. Uh-huh.
Ile jana ilikuwa rahisi first trimester.
Uh-huh.
Woi, karibu nikufe.
How was your reaction the first time you're given the news after umemiss? Najua kuna ile mtu jiambia we have been there. Ah, ni ile tu itakuja, eh? At the back of your mind uko in denial.
Hata mimi nilisema itakuja, ni climate change.
Mm.
Google pap hormone imbalance inaweza happen kwa msichana ya miss.
Ah. Okay. Ikakwambia yes.
Alafu sasa ikafika mahali nikaanza ku chai sitaki ya majani. Kwa jikoni naambia aki mkipiga chai yangu isiwekwe majani, wanatoa yangu wanaweka kando, wanaweka yao.
Hapo ukajua. Na bado hujaitikia.
Bado sijaitikia.
Uko zile za
Niko tu zile ya itakuja itakuja itakuja.
Mm-hmm.
Sasa nikienda tu kulala naambia God, ukinipea ikionekana, I promise I'll never play with men again.
Tena sitarudia. I think hakuna msichana hajai kuwa kwa wako kazi uko like Mungu tu hii.
Ai. Na hiyo ndio time ukifungua wardrobe padi inaanguka. Kwa bag umebeba kapadi kaka hapo.
Oh yeah.
Hey.
Ama beshte wanako mna-updateana wako like mimi leo sitokei niko uko like na kitu akianza leo mimi nakuanga the following.
Hey. Sasa kwa nyumba yangu najua sasa tukianzanga tunaanzanga almost wote. Wa kwanza akaanza, wa pili akaanza, wa tatu akaanza, wa nne akaanza, alafu kuna watano suspect.
Mm. Ka climate change bado.
Hakuna dalili, hakuna dalili hata kidogo.
Aha.
Unaenda ka event mahali nasema acha nikimbie washroom, maybe Mungu ametenda wapi?
Mpaka unaona four stains. Wewe unaangalia hivi.
Nikasema hapa jamani, acha tu nijikubali yenye itakuja ikuje.
Mhm. Mhm. You went to the hospital ama you did it at home?
Sasa nikakaa, ai, mwezi ya pili ikafika, nikasema hapa mimi kijai ni ramba hivi, jai ruka hivyo.
Aha. Date ikaruka tena.
Na unajua sasa mimi nilikuwa na plan nipate mtoto November, nipate ball November ndio nikuwe na birthday na mtoto wangu same time.
Aha. Oh, so ulikuwa on the plan. So you were better.
Ya, nilikuwa nataka November ndio wa March.
Aha. Ah.
Nikifanya birthday nafanya yangu na mtoto.
Oh yeah. Mm.
We, Mungu ni nani akasema atakuja nyuma.
So ukaenda ukakuta you confirmed.
Mimi sasa kununua hiyo pregnant kit, sijui kupima, sijui wapi inawekwa chini, yote kwa mkojo hakuna result.
Ah.
Na nimenunua mbili.
Au kusoma kama maelezo vipi?
Mimi si niliweka tu yote mbili, nikaweka na nikatoa, haisomi result.
Ah, ukajua uko safe.
Nikaachana naye, nikasema uzuri hakuna yenye imesema sina ama iko.
Eh.
Nikaachana nayo.
Ehe.
Sasa muhusika mwenyewe akaniambia hapana, siku hizi mood zako si mzuri na vile unajibu watu kwa hao.
Oh, aha.
I need to do something.
Ah.
Akaleta ile ya pesa ngapi? Sijui ni ya 5000.
Ile. Aha.
Yeye mwenyewe akapima, ilipiga mistari mbili strong.
Hiyo ni ile yani ako na meno.
Ai, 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 jamani, mstari mbili strong. Nikamwambia hii ni uongo, lazima niende nione doc ni confirm mimi mwenyewe, hii ni prank.
Aha. Aha.
Hey.
Ukafika hospitali.
Kafika hospitali,
You're in denial. At the back of your mind you know you're pregnant, but at the front uko like si uko.
Sina, Kaenda hosi nikapima iko.
Mm. Mhm. Mhm.
Kasema God, nilikuwa nataka November lakini Jumamosi mtoto wangu atakuwa anapiga birthday nyuma.
Aha.
Ni sawa. Juu bora hii mwaka nilikuwa nataka, hata kama nilikuwa nataka November, ushamleta, who am I to say no?
Ah. Mhm. Ah, yours is easy since you already ulikuwa on the plan of getting pregnant. Ni vile Mungu anakuanga like mi sipangi yangu.
Yeah.
I plan according to my plan. So wewe na plans zako za birthday kitaeleweka. But that's nice. I would love to ask, what about the hii kazi si ya mtu mmoja tunaacha.
Ni kazi ya Mungu jamani. Hata Mary alikaa hivi, Joseph akamtembelea.
See in this world we live, Joseph ni kama
No, me and Mary, we are the only people wenye tu contact na men.
unaona bado kulikuwa, yeah, but kulikuwa na Joseph.
But the Holy Spirit alimvisit.
But Joseph was still in the picture, right?
But kwa Bible uliona wapi Joseph akienda sleepover? Joseph alikuwa carpenter, alikuwa anaunda vitanda huko nje.
Lakini kulikuwa na Joseph, right? Hata kama ni Holy Spirit, Joseph, huyo Joseph sasa ndiye tunataka kujua.
Yes.
Eh?
Mungu alituma Holy Spirit.
Uh-huh.
Mimi nikapewa na Holy Spirit.
Uh-huh.
Unaona Holy Spirit.